Sawa bwana, leo nataka niongelee jambo moja linahusiana na uvivu. Watu wanaita uvivu. Kuna kitu kinaitwa uvivu. Sasa sijui nitaliwekaje, lakini natamani ungeandika kwa herufi kubwa. Ili neno uvivu linawaathiri sana watu. Na wengine hujikuta wanaanza kuwa washirikina. Sasa ushirikina unaweza usitumie madawa ili ukawa unafanya fanya mambo yako tu, kusnitch mambo ya watu. Uvivu sio kitu kizuri sana. Na nadhani hasa kwa vijana ambao labda ni walika yangu na waliopo chini yangu na wale ambao pia ni walezi, wanaweza kuanza kuandaa vijana wao kuepukana na uvivu. Nitakupa story kidogo zinazohusiana na mambo ya uvivu. Kwanza, uvivu ni nini? Uvivu ni jitihada hafifu ambazo mtu anaweza kazitengeneza kwenye jambo ambalo angeweza kulifanya. Anaweza kachelewesha muda, lakini pili anaweza kawa tu hana ile hali ya kufanya jambo fulani, ile hamu. Sasa huwa inaweza kampelekea huyo mtu baadaye akawa na mahusiano mabaya na wenzake. Nitoe story kidogo ya mwanafunzi mmoja. Alikuwa yeye ana vitabu. Alikuwa no, mwanafunzi rafiki yake alikuwa na vitabu vya kutosha tu. Na huyo kijana yeye alikuwa hajabahatika kuwa na vitabu, na jamii yote iliamini yule ndiye mtu wake wa karibu. Sasa bahati mbaya ni kwamba alikuwa akiona vile vitabu vizuri, anadhani yule anafaulu tu kwa sababu ya kuwa na vitabu vizuri. Kwa akawa anaviiba. Sasa akiiba, wanashirikiana kutafuta. Wanashirikiana na yule rafiki yake. Na rafiki alikuwa hawezi kuamini kama yule rafiki yake ndiye anaweza kufanya nini, kumuibia, kwa sababu jamii iliamini ni rafiki yake na yeye mwenyewe aliamini ni rafiki yake. Kwa anaweza kaviiba, anaenda kuvificha. Kumbuka hasomi. Hasomi kwa sababu ndani mwake yeye ana uvivu. Mwenzake alikuwa akiweza kusoma kidogo tu hivi, anavitumia tumia, vinamsaidia anafaulu. Kwa akadhani kwa sababu anafaulu basi inawezekana kwa sababu ya vile vitabu akawa anaviiba. Kumbuka hakuondoa kibanzi cha uvivu, kwa alikuwa bado hawezi kusoma. Kuna siku alikuwa anaweza kuiba hata daftari za mwenzake. Ilichukua muda mrefu sana kuja kugundua kwamba rafiki yake ndiye anayeiba. Na baadaye, baada ya kutambua hilo jambo, basi wakakorofishana. Lakini kumbuka, yupo ambaye alifaulu na yupo ambaye alifeli. Hayo ni mambo ya uvivu. Lakini kwenye makazi yetu pia ninaweza kukupa mfano makazini, hata unaweza kufuatilia hapo, angalia kazini unakoishi, au kama sio kazini basi sehemu ya biashara ambayo mnafanya. Wapo wavivu. Wavivu ni wale watu wanaopenda kuchungulia umefanya nini. Yaani yeye hafanyi ila anachungulia wewe umefanya nini. Leo umeibuka na wazo gani? Bila kujua umelijadili vipi na umejipangaje kwenda kulikamilisha. Yeye anachungulia lile wazo lako. Na inawezekana akataka kuwa wa kwanza kwenda kulifanya. Sasa kumbuka, anaweza kalifanya kweli, yanayoweza kutokea ni mambo mawili. Inawezekana akafanya akafanikiwa, lakini asikufikie mwenye wazo lake. Au inawezekana akafanya akakuwahi kabla wewe hujafanya, na mwisho wa siku kwa sababu ulikuwa umesha kusudia kulifanya, yeye akatangulia na ikaonekana kama wewe ndo mwanzilishi, wewe ukabaki unafeli. Unafeli kwa sababu ya rafiki yako. Tabia zile ni za uvivu. Kumbe inawezekana wote mngeweza kufanya kwa sababu ni marafiki, mwenzako angeweza kufanya lile wazo na wewe ukalifanya wazo lako lingine, basi mkaneemeka katika utaratibu huo. Upo mfano wa mwisho. Yuko jamaa yangu moja mkoa sitautaja. Yeye alikuwa anapenda sana mambo ya media. Kwa hiyo alikuwa amewaza kufungua akaunti zake na mwenzake akafungua akaunti kwa sababu ya kuigana tu. Sasa katika kufungua akaunti, kumbuka akaunti inataka content, lazima utengeneze vitu alafu viwe vinaenda, ndio ile watu wanakuambia imetrend, si imefanyaje. Sasa alikuwa anachungulia kwa mwenzake, jamaa akija na idea hivi, jamaa anapiga, anaichukua idea, anawahi, anaitengeneza. Akitoa idea nyingine anaitengeneza, na jamaa hajui, anafikiri wako pamoja. Sasa mwisho wa siku alipoona anazidiwa, nadhani alianza kuripoti, anaripoti ili kusudi azikamate akaunti za mwenzake zisiende. Kwa hiyo jamaa anaenda mpaka kumwambia bwana, unajua wameripoti si mara akaunti yangu si imekosea kitu gani. Kumbe anaripoti kwa mtu ambaye ndo anafanya hilo tukio na jamaa hajui tatizo ni nini. Chanzo ni uvivu. Yaani ni uvivu, uvivu una matatizo sana. Wewe sasa hebu niambie, wewe sio ushirikina, ni ushirikina. Hasa imetokea siku ya siku jamaa amefungua akaunti yake nyingine, ile kaiacha. Bado akawa anamtaarifu kwa sababu kumbuka bado ni rafiki yake. Akamwambia bwanangu, kuna mtu ananiwekea kauzibe, Nimefungua akaunti nyingine. Ah, oh, poa, watu ndivyo walivyo bwana, 1 2 3. Sasa kumbuka kashamwambia. Jamaa anaendelea na utaratibu wake kwa sababu jamaa ni kiwanda cha content, yani yeye kutengeneza idea kwake ni familia sana. Kwa hiyo ikafika vile vile akakuta jamaa tena inaripotiwa na YouTube, ah, umekosea, si umefanyaje? Kafungua ya tatu, yani hakukoma. Kufungua ya tatu nayo katoa taarifa. Jamaa ikaenda vile vile. Kwa kumbuka msongo unaanza hapo. Jamaa analala ndani. Sasa nitafanyaje? Nakosea kitu gani? Niwauliza kina nani? Sasa kuna siku bwana Mungu sio Asmani bwana. Yule jamaa aliyekuwa anamfanyia vile naye alikuwa na rafiki yake. Naye alikuwa na rafiki yake bwana. Sasa siku ya siku sijui wametibuana hapo ofisini. Walipotibuana ofisini, mshikaji akatokea yule alikuwa anafanyiwa ile mwenye zile account tatu zile. Akatokea ofisini akakuta kuna ugomvi. Hasa inakuwaje? Maana ni watu wote watatu, lakini katika urafiki wamezidiana. Yeye ni rafiki wa jamaa aliyekuwa anamuibia, lakini huyu mwingine naye ni rafiki sana na yule jamaa. Kwa hiyo msuluhishi ni nani? Ni yule ambaye alikuwa ana msongo nyumbani aliyekuwa ametendewa. Kwa alipofika pale makazi bwana, jamaa akaanza kuwapatanisha, akasema hamna, huyu jamaa ni mtu mbaya. Hivi unajua ndo anasababishaga zile akaunti zako anaripoti. Akasema ha? Kwa hiyo kaonekana, hebu niambie, maisha hayo ndio nakwambia ushirikina, tuache uvivu, tufanye kazi. Na katika kufanya kazi jitambue kwanza wewe una kitu gani ambacho una uwezo nacho. Kuna vitu Mungu amekujalia una uwezo navyo, usiingilie vya watu. Inawezekana ukajifunza tu namna mtu anavyofanya kitu chake, alafu wewe ukaenda kuchukua vitu unavyovifahamu ukatumia tune ile ile kufanya vitu vyako fresh, na msigongane. Tuacheni wivu. Wivu ni tunda la uvivu. Uhasama ni tunda la uvivu. Majungu ni tunda la uvivu. Na hutatumia dawa wala mizizi, utakuwa mshirikina tu kishikaji hivi hivi. Mwisho wa siku mambo yanakuwa sio poa. Jamani, tuacheni uvivu.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na sala.